Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo, leo nimekuletea ripoti ya kimichezo kuhusiana na mtanange wa Simba uliowakutanisha na Power Dynamos pale Ndola, Zambia, dakika 90 zikitamatika kwa Simba kupata mabao mawili, hali kadhalika Power Dynamos wakipata mabao mawili, na kinachosubiriwa ni mechi ya nyumbani kwa maana ya mechi ya marejeano. Sasa mara baada ya mtanange huo kutamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la George Job binafsi amesema kwamba ameshuhudia mechi nzuri, lakini kuna vitu ambavyo Simba Sports wanatakiwa kuvifanyia kazi, kuanzia eneo la goalkeeping, kwa maana goalkeeper inabidi aendelee kupewa mazoezi na aendelee kupewa muda wa kujifunza zaidi, kwa sababu amekuja Tanzania kwenye mechi yake ya kwanza ndo amekutana na mechi dhidi ya Power Dynamos, hajawahi kucheza mechi nyingine ya kiushindani, kwa hiyo aendelee kupewa muda. Lakini vile vile eneo la umaliziaji, eneo la Jean Baleke eneo la kina Moses Phiri na wachezaji wengine ambao wanacheza nafasi hiyo ya ushambuliaji lazima liweze kufanyiwa kazi, kwa maana kwamba nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa ziwe zinatumika ipasavyo, kuliko timu inatengeneza nafasi tano halafu inatumia nafasi moja, inakuwa haitakiwi kwenye michezo ya kimataifa, hasa hatua za mtoano. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba wamepata pointi moja ya msingi na vile vile wamepata faida ya ziada kwa maana ya bao la ugenini. Hiyo inawawezesha Simba kwenye mechi ya marejeano kama watatoka sare ya bao 1-1, basi wanaweza wakasonga mbele kwenye michuano ya kimataifa, na maanisha kwenye mechi ya marejeano. Lakini vile vile kama watapata ushindi wa aina yoyote ile, maana yake watakuwa machampion mbele ya Power Dynamos na wataendelea kwa kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ndani ya CAF Champions League. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba hawatakiwi kuchukulia poa kama ambavyo walichukulia poa mechi iliyopita. Waliwachukulia poa sana Power Dynamos, lakini wakakuta Power Dynamos ni timu nyingine kabisa. Kwa hiyo wasije wakashangaa hata Dar es Salaam wakaja kupata surprise kutoka kwa Power Dynamos kama wataendelea kufanya walichokifanya kwenye mechi iliyopita. Yapo mengi sana ambayo Simba wanahitaji na kuyafanyia mabadiliko kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja hadi kwenye timu. Mwisho wa siku ni kwamba wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na kikosi cha Simba namna ulivyokitazama?